Waganga matapeli, acheni kuharibu heshima ya uganga wa jadi, anaagiza Dr. Mkali Malela kwa sauti ya radi na hekima ya mababu. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Jina langu ni Juma Mo. Uganga wa jadi ni mizizi ya maarifa ya mimea, tiba za asili na hekima za mababu, ni hazina ya vizazi, anasema Mkali Malela. Kwa maelfu ya miaka, waganga hawa wa jadi walitibu kwa kuheshimu maadili ya kijamii. Jamii iliishi salama ikilindwa na mikono yao iliyojaa ukarimu. Leo hii imani kwa waganga wa jadi imeyeyuka kwa sababu kuna matapeli wanaojificha nyuma ya kivuli cha uganga. Utapeli huu umeharibu taswira ya uganga wa jadi kiasi kwamba jamii huona waganga wote kama washenzi, mamuma, wezi wasiokuwa na msaada katika jamii. Na kila anayejihusisha na waganga wa jadi anaonekana taahira tu, mshamba na mjinga anayejipeleka kuliwa. Matapeli haya yameiumiza sana jamii, yamezaa na wake za watu, yamesababisha maugomvi na mauaji mengi kupitia ramli chonganishi, yamewatia watu umaskini wa kudumu. Hali ni mbaya na bado yanaendelea kuharibu, huku waganga sahihi tumekaa kimya, hatukemei wala kuwashughulikia, anasema Mkali Malela. Ujinga huu, anasema Mkali Malela, unaondoa heshima kwa mababu zetu walioitunza jamii kwa uganga kabla ya kuja kwa hospitali za kisasa. Kuita uganga wa jadi ni ushenzi na utapeli ni kukosa shukrani kwa wazee wetu, na hii ni hatari. Mkali Malela anasema ni wakati sasa wa kurejesha heshima ya maarifa ya jadi kwa kuyatenganisha na udanganyifu wa matapeli. Lakini pia hata hao wanaoutukana uganga wa jadi kwa kukumbatia uganga wa kizungu waache mara moja. Kwani kabla ya uzungu kuja, nani aliwatibu babu zako? Shukurani ya punda ni mateke, acheni kutukana mlikotoka. Sikiliza, anasema Mkali Malela, waganga wa jadi hufanya kazi kwa maadili na heshima. Huwezi kukuta hata siku moja wakidhalilisha watu kwa kuwatapeli. Jamii inapaswa kuwa na macho makali ya kutofautisha waganga wa kweli na matapeli, maana si kila anayevaa koti jeupe ni daktari, wengine ni wauza bucha. Nilipomuuliza Mkali Malela tunawatambuaje matapeli hawa, alisema mtawatambua waganga matapeli kwa ishara zifuatazo. Ishara ya kwanza, ukiona mganga anajitangaza sana, mabango kila kona ya mtaa, mitaa imejaa kelele za matangazo yenye mbwembwe za kuwa mganga bingwa kutoka Kigoma, Sumbawanga, Pemba na mikoa yote konki kwa ndumba na manyaunyau, kimbia. Mganga wa kweli hajinadi kwa mabango wala vipaza sauti, anaonya Mkali Malela. Hata wahenga walisema kibaya cha jitangaza sana. Kwa hiyo hawa wote wanaojitangaza sana eti wanarudisha nyota, kuimarisha penzi jipya, kuongeza utajiri, pesa za Freemason na kumaliza magonjwa yote yaliyoshindikana. Hau mganga halisi hana kelele, kazi yake hujidhihirisha na matokeo huonekana. Ishara ya pili, ukiona mganga anapiga ramli chonganishi, kimbia kimbia kabla hajakuchonganisha na ndugu zako mkauana. Sasa mtu anakwambia shangazi yako ndo anakoroga, usiolewe. Unadhani kuna undugu tena hapo? Hapo hakuna undugu, kuna mabifu. Lengo la matapeli ni kukutengenezea adui wa kufikirika, kukufanya uamini tatizo lako limetoka nje na si ndani yako mwenyewe. Uwezo wa kulimaliza ni yeye, uingie kingi akupige. Mganga wa kweli baada ya ramli hawezi kukutajia adui yako kirahisi hivyo. Atatumia hekima za mababu na utaalamu wake ili ukweli ujidhihirishe kivyake na muhusika kuumbuka mwenyewe. Ramli ni utaalamu wanaotumia waganga kujua tatizo la mgonjwa kabla ya kuanza tiba. Na mganga akijua aina ya ugonjwa au chanzo chake huwa ni siri, sio kumtangazia mgonjwa. Ramli inasaidia kujua ugonjwa ni wa kawaida au wa kurogwa. Kama ni wa kurogwa, basi anautibu kiroho zaidi na kumkinga mgonjwa asirogwe tena bila kumtajia aliyemroga. Ishara ya tatu, Ukikutana na mganga hana maelezo yanayoeleweka zaidi ya ukali na vitisho, kimbia, huyo ni feki. Mganga feki atakwambia tu kuna jini linakusumbua. Ukiuliza kivipi, atakujibu kwa ukali, dawa zangu zimesema hivyo, usipinge. Ukiendelea kuhoji, atafanya tukio ili ufunge mdomo. Anaweza hata kuchinja kuku na kunywa damu na kujifanya amezimia. Akiamka anakupiga mkwara kwamba wazee walimuita. Hawa watu ni bure kabisa, anasema Mkali Malela. Lengo lao ni kukutisha ili ukubali bila kuhoji. Methali ya Kiswahili inasema mche mkwaruzi si mganga bali ni mwizi wa roho. Mche mkwaruzi ni mtu anayejifanya ana uwezo wa kutibu au kusaidia, lakini hana ujuzi wa kweli. Si kila anayejifanya mtaalam ni mtaalamu wa kweli. Ishara ya nne, ukiona mganga anakupa masharti magumu ya kishetani kama kulala na mama mkwe, kupata dawa kutoka kwenye uume wake kabla ya kumpatia mwanamke anayehitaji mtoto, kimbia. Haya masharti ya kishetani kabisa. Wanawake wengi wamepata magonjwa, wengine wamezaa na waganga matapeli. Gwajima, jasusi la mbinguni, anawaita watoto waliozaliwa kwa maelekezo ya waganga ni watoto wa dawa. Hii si tiba, bali ni ubakaji na uhalifu wa kijinsia. Mganga wa kweli huponya roho na si kuharibu mwili. Ishara ya tano, ukiona mganga anakufanyia mazingaombwe na viini macho ili kuonyesha ana nguvu zisizo za kawaida, kimbia. Mazingaombwe ni kivuli cha uongo, anasema Dr. Mkali Malela. Ishara ya sita, ukiona mganga anakupa majibu ya jumla ambayo kila mmoja anaweza kuwa nayo, kimbia. Kwa mfano, mganga anakuambia nywele zako ziliibiwa saluni, eti ndo chanzo cha matatizo yako. Hapo unaingizwa kingi. Hii ni hila ya kisaikolojia ambayo matapeli huitumia ili kujenga imani na kisha kuhalalisha uongo. Uongo huvaa koti la ukweli, lakini harufu yake hubaki ya hila, anatukumbusha Dr. Mkali Malela. Ishara ya saba, ukikutana na mganga anayeomba vitu, mara leo anataka kuku, kesho mbuzi, kesho kutwa ng'ombe, na bado unatoka kapa, kimbia. Huyo anakwenda kukufanya ATM yake. Hujawahi kuona kuna watu kila siku wanashinda kwa waganga lakini matatizo hayaishi? Hapo jua mganga kesha watengeneza. Ishara ya nane, ukiona mganga anakupeleka vichakani au chini ya mibuyu kwamba ukahudumiwe, kimbia. Huyo ni mganga gani hana kilinge? Kilinge ni ofisi ya mganga wa kienyeji, na pale kilingeni ndipo utakutana na zana za kivita haswa. Ishara ya tisa, ukiona mganga anakuahidi matokeo papo hapo, kama kupata kazi mara moja, kupata mchumba mwenye pesa mara moja, kurudisha mpenzi aliyepotea kwa dakika 30, kimbia. Hakuna dawa inayoweza kurudisha mapenzi kwa dakika 30. Dawa ya mitishamba ni mchakato wa siku na miezi na si mazingaombwe ya haraka, anasema Dr. Mkali Malela. Wahenga walisema mti wa dawa hukua taratibu na matunda yake hudumu. Haraka haraka haina baraka. Hitimisho. Mkali Malela anaitoa hofu jamii kwamba waganga wa jadi wa kweli wanaotibu kiasili kwa kutumia karama za kupewa na kurithishwa bado wapo, tena wengi tu. Sema katika msafara wa mamba kenge hawakosi. Kama ilivyotabiriwa kwamba watakuwepo manabii wa uongo, haikuwa katika dini tu bali hata katika tiba hizi za kienyeji. Ni jukumu la serikali, vyombo vya habari, viongozi wa dini na jamii kwa ujumla kupambana na hawa washenzi. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia namba alama ya kujumlisha 255 766 04 0056, na kwa nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 759 51 41 00. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Juma Mo. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa leo.